Huwa una utaratibu wa kujikagua kwenye sehemu zako za siri? Au huwa una utaratibu wa kukagua mwili wako wewe kama wewe kabla hata hujapata matatizo? Swali hili linamlenga mtu ambaye ameota kinyama au kipele au kama kichunusi pembeni tu mwa tundu la haja kubwa. Na inawezekana hicho kinyama kikawa hakiwashi wala hakiumi, lakini kipo tu hapo. Kuna muda kinatokea, kuna muda kinapotea. Lakini pia kuna mwingine anaota kama vile kijiupele, akikijaribu kukitumbua kinatoa maji au kinaweza kikatoa usaha. Na chenyewe kinadumu tu baada ya muda mfupi, aidha kinaondoka au kinakuwa kimekaa tu hapo hapo. Sasa unachukulia kuwa ni hali ya kawaida kwamba unaona hakiwashi, hakiumi, it is okay. But hiyo ni bawasiri ya nje na inakuandama tofauti kabisa na maotea, maana kuna watu mnachanganya haya mambo. Sasa ukiona wewe una hicho kinyama ambacho kimeota pembeni ya eneo la haja kubwa, hebu nitafute, kwa sababu madhara ambayo utakuja kuyapata ni makubwa sana.